Nasalimia Wakongo ndugu zangu na Wakongo na Wakongomani kwa ujumla. Na mimi ni Mwami Muhutu wa Rwanda. Huyu ndio ujumbe wangu kwenu Wakongomani. Wakongomani, nawaomba mtusikilize. Sisi Rwanda kuna makabila tatu na lugha mbalimbali tofauti. Sio kwamba kila Mnyarwanda anaelekeza mtutu wa bunduki kwa Wakongomani au kwa nchi ya Kongo. Mimi ni mwami wa Wahutu. Ndio maana nataka kuambia kuanzia leo kwamba sisi sio kila Mnyarwanda ambaye ni Mtusi ambaye wanaoua watu wenu ndani ya Kongo. Wanyarwanda tuko aina tatu, kuna Mhutu, kuna Mtusi, kuna Mutwa. Sisi Wahutu tunaongea Kihutu, hata wanaongea Kitwa, Watusi wanaongea Kitusi. Sasa nawatangazia kila Mkongomani kwamba msihesabu kwamba kila Mnyarwanda ni mshenzi wenu, make wanaowasumbua ni Watusi na hata sisi wanatusumbua kama kabila sisi ya Wahutu hapa Rwanda. Wanatusumbua, tunasambaratika kila ulimwengu wote, tunasumbuliwa na hawa Watusi. Hawa Watusi ni watu ambao wanapenda vita, ni watu ambao wanapenda damu, ni watu ambao hata wanakula kiapo. Sisi Wahutu watu hatukuli kiapo, wao wanakula kiapo. Ni watu wa damu, ni watu wanapenda damu. Tunachosema nyinyi Wakongomani ndugu zetu, sisi ni Wahutu wa Bantu kama nyinyi, sisi sio Watusi. Hatufanane, hatuongei lugha moja, sio ndugu zetu, ni wabaya hata kwetu hapa Rwanda. Nataka kabisa kila Mkongomani na kila mtu anayesikia hii lugha ya Kiswahili aelewe kuhusu hawa Watusi. Hawa Watusi hata kwetu wanatusumbua, wanatukandamiza, wanatuchukulia kama kabila dhaifu, kabila ambayo haina sababu, kabila ambayo haina maana. Wanatuua, walianzia hapa Rwanda kutuua, walitutengenezea, walifanya mauaji ya kimbari kwa Wahutu. Sasa mimi naita kila Mbantu anayefanana na sisi Wahutu kwamba aamke, asimame kwa miguu yake miwili, tusaidie Wabantu ndugu zetu Wakongomani wanaoteseka kwa ajili ya hao mauaji Watusi. Kuanzia leo mimi kama Muhutu na Wabantu ndugu zangu nawaambia kwamba tulishakataa kwamba hatuna mkono wowote katika mauaji anayoendelea Kongo. Tulishaondoa mikono yetu na miguu yote na mwili yetu na kila kitu ambacho kuhusu mauaji na vifo mbalimbali vinavyotendeka Kongo, kwamba sisi Wahutu hatuhusiki. Ni kwamba hawa Watusi ambaye ndio wanapenda vita, wanapenda mauaji, kwamba sisi tuko tofauti na wao kabisa. Tuko pamoja na nyinyi, tunateseka pamoja na nyinyi, tunalia pamoja na nyinyi, tuna sababu zozote za kuwasaidia kiroho na kimwili. Tunawatangazia ya kuwa kuanzia leo sisi Wahutu ni ndugu zenu, tunaongea lugha moja ya Kihutu kama nyinyi Wakongomani mnaongea lugha za Kibantu. Sasa tunawasema hivi kwamba sisi tuko disconnected na hawa Watusi. Naongea kwa lugha ya Kiswahili, najua Wakongomani wengi na Wakongo na Wakongo kwa ujumla mnasikiliza hii lugha ya Kiswahili. Nasema hivi, kila Mkongomani ambaye ni Mbantu ni ndugu yetu, ni damu yetu. Sio kwamba kila Mnyarwanda ambaye yuko Rwanda ana support hizi vita za Kitusi Watusi walivyoleta nyumbani. Na sisi walitoka Uganda, waliingia Rwanda mwaka 1994, wanakuja walichukua Rwanda kwa nguvu, kwa mtutu wa bunduki, wanatufukuza, tunakimbilia ulimwengu kote. Hata sasa hivi sisi pia tunawindwa kama wanyama, tunauliwa kama wanyama. Sasa tunasema hivi kwamba sisi tuko disconnected na hawa wauaji Watusi wakiongozwa na serikali ya Kitusi ambayo iko Rwanda. Nataka niwaelezee aina ya serikali ambayo iko Rwanda. Serikali ya Rwanda ni serikali ya Watusi, inaongozwa na Mtusi Kagame, na mkuu wa majeshi wake Mtusi James Kabarebe, na wale wako katika Security Council ya nchi yote ya Rwanda, wote ni Watusi, ni watano, jeshi lote ni Watusi, ndio wanasambaza mauaji katika maziwa makuu yote. Si kwamba kila Mnyarwanda anahusika na mauaji. Tumesema kuwa enough is enough. We are disconnected ourselves from these Tutsi people who are coming to kill our people from Congo, who are wanaozorotesha usalama katika kila nchi za majirani. Alafu pia natoa mwito kwa nchi nyingine jirani kama Burundi, Tanzania, Kenya kwamba wawe makini. Mlisikia huyu mtoto wa Museveni, Generali Muhoozi, akisema yeye anaandaa Operation Rudahigwa ya kuua Wabantu wote, kwamba yeye ni Hima Tutsi. Kwa hiyo kila Mbantu asimame kidete, tuwe na nguvu, tuwe na umoja wa kugombana na hao Watusi wakiongozwa na mwanaye Museveni, pia Mtusi Muhima, anayesema kwamba alishatangaza Operation Rudahigwa ambayo itakayochukua maziwa makuu ya kila Mbantu ambao wanao support hii M23. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba kila Mbantu, kila mtu yoyote ambaye ni Mbantu, anaongea lugha ya Kibantu, tusimame kidete kwa kukabiliana na hao Watusi Wahima ambao washatangaza vita dhidi yetu ambayo imeitwa Operation Rudahigwa. Imeanza jana, umeona pale mji wa Bunagana vile Wanyarwanda na serikali na wanajeshi wa Rwanda walivyovamia ile mji na wakauchukua na wakaukamata, na leo uko chini yao. Tunatangaza Wahutu kwamba hatuko pamoja na hao watu, hatuna damu katika mikono yetu. Hizo damu zote za Wakongo zinazomwagika ziko dhidi ya kila Mtusi duniani. Mtusi yeyote asiyojitenga na hawa watu, yeye yuko pamoja na wao. Kila Mtusi ambaye ana roho ya kibinadamu ajitenge na hao waji wa Kitusi. Sisi Wahutu tayari tushajitenga na hawa watu, sio ndugu zetu. Hatuongei lugha moja, hatuna kacha moja, tuko tofauti. Tumejitenga na kila tendo lolote la kuwa Wakongomani. Tumejitenga na kila kitendo chochote kitakachozorotesha amani katika nchi za maziwa makuu. Tumeshajitenga na tushatangaza kwamba tumejitenga na mtoto wake Museveni, Jenerali Muhoozi, ambaye ametangaza kuwa anaandaa Operation Rudahigwa. Rudahigwa maana yake alikuwa ni mwami wa zamani wa Kitusi wa Rwanda. Kwa yeye ametangaza hiyo Operation Rudahigwa ambaye kukomboa nchi zote ziko chini ya uongozi wa Kibantu, ambaye ni Wakongomani, Warundi na Watanzania. Naomba kila Mbantu, naomba kila mtu anayesikia hii lugha yangu ajitenge, akae mbali na haya mauaji anayotendeka, anaongozwa na mtoto wake Museveni, Jenerali Muhoozi, ambaye ndiye mkuu wa jeshi la Uganda, ambaye ametangaza Operation Rudahigwa. Tumesema enough is enough. Enough is enough, ili kila mtu ambaye ana ubinadamu, ambaye anapenda nchi za maziwa makuu, hatuwezi usalama wa nchi zetu, wa nchi za maziwa makuu zimekaliwa na watu karibu milioni 200, usalama wetu uzoroteshwe na Watusi wasiofika hata milioni 12. Tumekataa, enough is enough. Tuseme hivi kwamba kila mtu anapenda amani, kila mtu anapenda usalama wa maziwa makuu, ajitenge na hawa Watusi ambayo wanapenda kunywa damu za binadamu. Tumejitenga kwa kila aina yoyote, kisiasa, kidiplomasia, kila kitu tulishajitenga kama Wahutu. Mimi naongea kama mwami, naitwa King Mashira, ambaye baba yangu na babu yangu walikuwa ni wafalme wa Rwanda. Kwa hiyo tumejitenga completely kwa pamoja kwamba hatuko zidi ya mauaji anayotendeka Kongo. Watusi ndio wanayojibika na hao mauaji, na kila Mtusi ambaye asiyojitenga na hao Watusi ataajibika kwa mkono wa sheria. Tunasema Pole sana kwa kila Mkongomani, tunasema pole sana kwa wanawake wanaobakwa na hawa wanajeshi wa Kitusi. Wanawake wanabakwa, watoto wanauawa, mifugo inaliwa, ng'ombe za Kongo zinaliwa, kondoo na kila kitu zinaliwa na hawa wauaji wa Kitusi. Tulishajitenga kwa kila aina ya kujitenga. Nimesema hivi kama mwami wa Kihutu kwamba nishajitenga na Watusi. Hapa naongea kwa Kiswahili, hata mkitaka nitaongea kwa Kiingereza na Kihutu, msikie kwamba hawa watu sio ndugu zetu. Hatukuli pamoja, hatuchangii hata utamaduni, kila kitu. Wanakula kiapo, hatukuli kiapo. Wanapenda damu, hatupende damu. Ni wauaji, sisi tunaogopa damu. Tulishajitenga na hawa kwa kila aina ya kujitenga. Asanteni Wakongo, Wakongo ndugu zetu, Wakongomani ndugu zetu, tuko kwa pamoja, tumewasaidia, amini, tunawasikilizia huruma kama vile tunasikia kwamba sisi tuko chini ya miguu yenu kutokana na hawa ambao wanaojiita ndugu zetu ambao ni Watusi na sio ndugu zetu. Tunasema enough is enough. Trop c'est trop. Merci beaucoup. Thank you. Asanteni sana.